Kwa leo ujio wenu hapa, Mheshimiwa mbunge atawasapoti na shilingi milioni 1.
Pedoze.
Pamoja na wazazi wenzangu kwa ujumla wenu, nipende kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha kwa sababu ni siku nyingine ambayo tumekwenda kuzindua shule hii na kuendelea kuondoa kero ya wanafunzi wetu kutembea muda mrefu kupata elimu, jambo ambalo walikuwa wanachoka, wanasongamana na ufaulu unakuwa ni mdogo. Naomba wote tujishangilie kwa hatua hii. Ndugu zangu, sina sababu ya kuendelea kutoa historia ya hapa au ya kata hii. Nataka tu nijazie pale alipozungumza Mheshimiwa Diwani. Na nakushukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa sababu umeeleza kinaga ubwaga hali halisi tuliyokuwa nayo Sofu na hali halisi tulionayo sasa. Ndugu zangu wananchi wa Sofu na wote tulioalikwa hapa, wakati naingia madarakani 2010, hii ikiwa picha ya ndege na ukiwa mtaa wa Sofu, yaani ukitoka pale barabarani kama meta 50 au ukifika magereza, huku kote lilikuwa ni pori, na hata mvua ikinyesha kupita ilikuwa ni ndoto, hata ungekuwa na four wheel. Katika nia yangu ya kujenga mji wa Kibaha uliopangika, nilimshauri mkurugenzi, kwa nini eneo hili halipimwi? Wakati huo alikuwa sasa kwenye 2014 hiyo 15, alikuwa ni dada yetu Jennifer ambaye sasa ni naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha. Anasema, mheshimiwa, nataka nifanye hivyo lakini fedha sina. Lakini kwa sababu katika mashirika yangu ya biashara kuna shirika linalofanya kazi ya kusurvey na kupima maeneo, nilimwambia basi tushirikiane na halmashauri ili tuwe na alama ya eneo ambalo tunalipima lisiendelee kuwa squatter. Alikubaliana mimi na hatimaye madiwani walikubali. Kwa hiyo tukachukua hatua ya kuwafidia wananchi waliokuwa na maeneo yao wote hapa. Lakini jambo kubwa nilisisitiza tupange maeneo ya huduma za jamii, ikiwa ni pamoja na shule, maeneo ya hospitali kwa maana ya zahanati, barabara zipangwe na kadhalika. Na hatimaye tulifanya kazi hii kwa awamu kadhaa na ikakamilika. Ndio maana leo Sofu ni mji pekee uliopangika kuliko maeneo mengine yote katika Kibaha hii, isipokuwa tu kule mkoani. Hapo vipi? Kwa hiyo baada ya hapo ndio hayo aliyoelezea Mheshimiwa Mwenyekiti yakaendelea. Shukrani yangu kubwa kwa mwenyekiti wetu wa halmashauri na diwani wa kata hii pamoja na utawala mzima, ni wao kutambua mchango ambao mimi kama mbunge wenu na binafsi niliuweka katika Sofu na sasa kata ya Sofu. Kwa ndugu zangu, kiongozi yoyote unayeongoza mahali lazima uwe na namna ya kuacha alama. Mimi ninafurahi kwamba Sofu ni mojawapo ya alama ambazo takapotoka madarakani nitakuwa nimeziacha. Ndugu zangu tuliofika hapa, elimu ndio urithi namba moja kwa watoto na kwa taifa lolote lile.
Na ndio maana mbali na Sofu, kata zote za jimbo la Kibaha mjini, fedha niliyoipata iwe ni kwenye mfuko wa jimbo au mimi binafsi fedha niliyoamua kuileta kwa ajili ya maendeleo, 80% nimepeleka katika elimu. Yaani kama fedha ambazo nimeshawahi kutoa za kwangu binafsi kama ni milioni 10 kwa mfano, maana yake milioni 8 nimepeleka kwenye elimu, kwa sababu nawapenda wana Kibaha na wapenda wananchi wangu wapate maendeleo. Na hakuna maendeleo bila elimu, yote yatafuata panapo na elimu. Na ni katika kata zote. Kwa hiyo pili ni kwenye afya, na tatu sasa ndio tunaangalia mambo ya barabara na mengineyo. Sababu najua mwananchi wangu akipata elimu na akapata matibabu, tayari atakuwa ni mtimilifu, akili yake itakuwa imetulia, hayo mengine atabuni kuyafanyia kazi na sisi wote tutaendelea. Kwa hiyo huko ndio mahali ambapo nimejikita na ninamshukuru Mungu tumeendelea kupata mafanikio makubwa nikishirikiana na viongozi wenzangu madiwani ambao mambo haya ninawaachia wanayafanya kwa usahihi kabisa chini ya uongozi wa mwenyekiti wangu ndugu Ndomba. Hongereni sana waheshimiwa madiwani wangu. Hongereni sana viongozi wa serikali za mitaa kuanzia kata ya Sofu na kata zote. Hakika tuko pamoja na kazi inafanyika. Na kazi hii ya Sofu tulianza kuanzia marehemu Jaki, kama mlikuwa mnamjua, akishirikiana na leo ni mwenyekiti wetu wa tawi Mzee Seganja, anajua. Naomba usimame, ukimuuliza atakwambia tulipokuja kufyeka pori kulipa fidia na kuanza kupima mji wa Sofu. Kwa kweli ni jambo la kujivunia leo. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, ninaomba sasa kwa umoja wenu na kwa upenda maendeleo wenu, kwa umoja wetu tupuuzie wale wachache wanaojaribu kukebehi mambo ya kimsingi na maendeleo yaliyofanywa. Sisi tumefanya kwa nafasi yetu, lakini mfahamu mtu ambaye anaunga mkono juhudi zangu mimi mbunge na madiwani na viongozi wa serikali za mitaa na ninyi kwa ujumla wenu, sio mwingine ni Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba mumpongeze hata huko aliko asikie makofi. Sisi tumesema jamani, tuanze msingi. Mimi ni mzazi namba 1, tuanze msingi. Tumeanza msingi. Baada ya hapo halmashauri imeleta pesa. Pesa halmashauri ni mali ya nani? Si mali ya rais? Na bado kuna bajeti za elimu zinatoka kutoka taifa, kwa maana ya wizara, pamoja na zile fedha kwa ajili ya kuendesha shule na nyinginezo na nyinginezo. Kwa hiyo ni lazima tutambue, tunapomkebehi mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tunamkebehi diwani, tunamkebehi mbunge, tunamkebehi rais. Ukikebehi utendaji wa diwani wako, unamkebehi mbunge, unamkebehi rais. Ukimkebehi mbunge utendaji wake, unamkebehi rais utendaji wake. Kwa sababu sisi ndio tunaojua shida zetu, sisi ndio tunaolia, sisi ndio tunaopanga. Kama unavyoona sasa hivi tuko kwenye bajeti, tumepambana na hii bajeti kuanzia kwenye kamati. Kile unachokiona pale kwenye runinga, hiyo inaitwa ni finishing. Hii miezi mitatu, lakini kazi kubwa imefanyika kwenye kamati. Kule ndio ambako tunapanga. Huku mwishoni unaweza kubadilisha kidogo, lakini kule mwanzo ndiko unakoweka msingi wa bajeti. Niliona wakuu wa mikoa wameitwa bajeti ya Pwani, wabunge wote tulikuwa pale tunapambania bajeti ya Pwani ili isipunguzwe au isikatwe. Sasa haya ndio mambo tunafanya, na hatimaye akija huku sasa tunayapokea, tunashirikiana na waheshimiwa madiwani na viongozi wote wa serikali za mitaa, tunakamilisha.
Tunastahili pongezi, lakini na sisi tunawapongeza kwa kutuunga mkono wananchi wote, na hatimaye tunafanya mambo kwa ajili ya wananchi wetu na watoto wetu. Sasa baada ya hayo, niseme kidogo kuhusu shule ya Koka Sekondari. Kwanza, Mheshimiwa Diwani, nikushukuru wewe pamoja na kamati yako ya maendeleo na kamati yako ya siasa na viongozi wa chama wote na serikali kwa kuamua kutoa jina hili la Koka Sekondari ili kunienzi. Asanteni sana. Nimepokea kwa mikono miwili na tutatekeleza zaidi kwa vitendo. Kwa maana sisi sio wapiga porojo, ni watenda kazi. Wapiga porojo ni kama hao mheshimiwa diwani wetu alikuwa anawaelezea. Sisi ni watu wa vitendo. Kwa nataka niwahakikishie tutafanya kazi bega kwa bega kuhakikisha Koka Sekondari inakuwa mfano wa kuigwa Kibaha. Inataka tuondoe, na hii nakwambia afisa elimu wetu, neno shule za Kayumba nataka life.
Kweli kabisa.
Hakuna cha Kayumba.
Sawa sawa.
Kama ni Kayumba tutayumba nao mpaka hata hizo za private zitajikuta zimeanguka kwa kuyumba nazo.
Safi kabisa.
Hakuna sababu ya shule zetu zisifanye vizuri.
Safi.
Kama ni degree za walimu wanaofundisha hizo shule za private, ndio hizo hizo tulizonazo hapa.
Sawa. Ni kweli.
Haziko tofauti. Hakuna chuo kinachosema hapa tunamsomesha mwalimu wa shule ya private akafundisha shule ya private na hapa tunamsomesha mwalimu akafundisha shule ya serikali. Hakuna. Ni namna tutakavyojipanga kufanikisha malengo yetu.
Sawa sawa.
Na hili sio kwa Koka Sekondari peke yake, ni kwa shule zote za primary na sekondari katika jimbo la Kibaha.
Amina, amina.
Hapa tunataka pawe mfano.
Amina.
Lakini mfano huu tutapeleka kwenye shule zote zifanye vizuri, na tumeanza na tunafanya vizuri.
Safi.
Kumbuka mkoa wetu, wilaya zetu zilikuwa za mwisho, lakini leo hatuko huko. Kwa hiyo ikiwa ni pamoja na maelekezo, mkuu wangu wa shule, naomba unisikilize. Hapa tumekuwa na division 1 katika mitihani yenu ya assessment ya mock yale. Tumeona takribani kwa maana ya kidato cha kwanza na cha pili tumeona takribani vijana 6. Lakini lengo langu ninataka kuona wanafunzi wote wanapata division 1.
Sawa.
Inawezekana.
Inawezekana.
Umekosa kosa tu. Huko 3 na 4 tuachie wengine. Mwalimu mkuu, weka mipango yako sawa sawa. Tuanzie hapa ili tu roll out kwa shule nyingine.
Kabisa.
Si kila kitu lazima kiwe na mwanzo.
Ni sahihi.
Lengo letu sio Koka Sekondari peke yake, lakini lazima tuwe na mahali pa kuanzia. Ukitaka kwenda kwa mwenzako lazima uwe na kwako. Hivi ukienda kumsalimia mwenzako utamwambia umetoka wapi? Umetoka kwa mwenzako kwenda kumsalimia mwenzako? Ukitaka kumsalimia mwenzako lazima uwe na kwako utakakotokea ili ukamsalimie. Kwa hiyo mkuu wa shule na walimu, sijui nikumbuke Magufuli alipokuwa anaapisha mawaziri anawaambia hakuna starehe hapa, nenda kajitambue. Ukienda kuweka starehe, ukienda kuweka sherehe ni shauri yako. Nataka nikuhakikishie mwalimu mkuu, hapa una mzigo. Na walimu wote hapa mna mzigo. Naomba msimame kwanza, mshangilie mzigo. Naomba walimu msimame. Naomba msimame. Hapa mna nini? Hapa mna nini?
Mzigo.
Na mimi mzazi namba 1 nitawaunga mkono.
Safi.
Na mzigo